Ma yustafadu min al-ayatayn, awalan tahrimu as-sihr, uharamu wa uchawi, kwa sababu uchawi hauwi isipokuwa baada ya mtu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo haya hawa watu huyafanya makubwa sana maovu. Kama kwa mfano, kuna wachawi hushikwa katika nchi za Kiislamu mara nyingi, kama mfano Saudia, alafu wale watu wa haia hutoa CD so wakaganyiza, wakaonyesha namna gani huwashika wale wachawi. Kuna mmoja nakumbuka niliwahi kuona mchawi ameshikwa, yeye njia anayoitumia katika kuwafanya mashetani wamtii na kumfuata na kumsikiliza, ameweka misaafu chooni aikojolea. Kila akiwa na haja huenda akakojolea msaafu. Kwa hivyo ajua kuwa hii ni haki, si ati hajui. Kwa nini hakuchukua storybook ya Ladybird akaenda akaiweka chooni akaikojolea? Ama akachukua kitabu chochote kile cha upuzi akakichukua akakiweka pale akojolea. Kwa nini amechukua Qur'an? Kwa sababu hakuna shaka ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala alichowaamrisha watu kukifuata. Sasa ukaona Qur'ani ndiyo yatumika sana na hawa wachawi katika kuitweza na kuidharau, ili wadhihirishe kufru yao mbele ya mashetani wawatii katika yale wanayoyataka. Kwa hiyo ikapatikana misaafu mingi tu, ameifunga na kamba, ameiweka chooni, kazi yake yeye ni kuimwagia mkojo tu. Kila siku akienda chooni amwaga mkojo wake pale. Haya hufanya. Na wengine huwa wasema kama fulani ule kweli wafanya uchawi, lakini waswali ule khamsa salawat, tena safu ya mwanzo. Hii vipi? Sikiliza siri. Wale wachawi unaowaona waswali msikitini huwa mara nyingi waswali wakiwa katika hali ya janaba ama bila ya tahara, kwa kukusudia, wakijua kuwa kitendo kama hiki ni kufuru, kwa mtu akusudia kuswali bila ya tahara ili kuwaridhisha mashaitani. Ukamwona mtu huyu si ndio yule mchawi, lakini safu awali ile haimpiti, wewe ona iwaswali sana, kumbe aridhisha wale mashaitani kwa kuswali bila ya tahara. Mfano kama huu wafanyika. Na mfano mwingine ambao niliwahi kuuona, mwanamke ambaye afanya sihr, akawa kila akipata ada yake ya mwezi kuchukua msaafu akakata makaratasi yake akayaweka kwenye nafsi yake ili yaingie ile damu chafu ya mwezi. Na subhanallah, yani wale wakionyesha namna gani walimkamata, Allah alitaka kumfedhesha. Afanya kazi mamlaka, chumba chake kando, mtoto tu wa nyumbani mdogo akaenda akaona kikapu akabeba akatoka nacho nje, mara kikamwagika mbele ya wazazi wake, zaonekana karatasi za Qur'an zina damu, zimechafuliwa. Na wakafungua karatasi moja imefutika aya zote, wallahi rabbi, aya zote zimefutika katika suratul An'am, lakini kukabakia maneno asema walau shaa Allahu ma fa'alu. Haya peke yake ndio yamebakia, walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama Allah angelitaka hawezi kufanya. Allah huwapa tu, akawapa muda, lakini akiwakamata hawatamponyoka. Kwa wewe unaifanya kazi hizo za kuwadhuru watu, watu wengi wakaishi katika majumba yao Hawana amani, huna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna furaha gani katika kazi kama hii? Uovu, roho mbaya, waishi na dhiki. Hana amani hata yule mchawi katika familia yake na watoto wake, namna mashetani wanavyowasumbua. Na haya mengi pengine wengi wetu tukawa hatuyafahamu, lakini ndio ukweli unaowasibu hawa watu. Ni waovu sana, na ndio maana wakishikwa katika nchi kama zile za Kiislamu hukatwa vichwa, kamatwa hukumu yake akatwa kichwa. Inshallah umetoka kule ulikotoka kule, shauri yako. Lakini umekamatwa wewe wafanya sihir na kuwadhuru watu mpaka kufikia kuwaua. Subhanallah. Katika kisiwa cha Sokotra, Yaman, ambacho chasifika katika mambo ya uchawi na sio sifa, karibuni kulitokea mafuriko na mvua nyingi. Subhanallah, baada ile mvua, namna vyupa vilivyojazwa sihri ndani yake vilivyoonekana baharini, yani vimebebwa na maji mpaka baharini, ni vingi hivyo, vingi kwa maelfu. Watu wakija waona vyupa vile vimebandikwa ndani ile sihri. Wengi katika watu leo wafanyiana mambo haya, lakini wafahamu ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.